Umeamkaje huko uliko? Kama una maumivu pole, kama una furaha basi hongera. Sisi tuko jijini Mbeya. Hapo hivi leo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mnyama mkali wa mwituni yuko kwenye kampeni za kukwea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Usisahau kwamba atakuwa anakumbuka wakati anazindua jezi alikuwa na kampeni ya kukwea mlima Kilimanjaro. Sasa yuko kwenye kampeni ya kutafuta kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Alama 3 dhidi ya Tanzania Prison zinawapeleka mpaka kileleni mwa msimamo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Karibu nizungumze na mwanangu Alqaida Abasi, yuko hapa, atuambie namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye mchezo wa hivi leo wakiwa na shamra shamra, shangwe, furaha baada ya ndugu zao karibu kupoteza hiyo jana kule Ihefu Mbarali mkoani Mbeya hapa hapa. Karibu sana bwana. Vipi Alqaida?
Shwari ni aje?
Kama kawaida.
Gudi.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri kabisa.
Raha kama zote.
La kama zote, kama jinsi ulivyoona jiji la Mbeya lipo na kijibaridi fulani hivi, hali upepo fulani hivi wa pointi 3 wa ushindi ambao unamfanya mwana Simba kutembea kifua mbele katika siku ya leo.
Sasa mna enjoy.
Tuna enjoy, tuna furaha.
Mlisubiri namna gani kuenjoy namna hii?
Tulisubiri kwa hamu sana. Yani ilikuwa ni jambo la muda tu, kama jinsi tulivyopanda mlima Kilimanjaro kwenda kuweka kile kibegi. Sasa ndio leo tunapanda kwenda kuweka kukaa pale juu.
Kuna watu walidhani kwamba kupanda kileleni ingekuwa kazi kubwa sana kwa mnyama.
Ni simple. Ni simple.
Ni kazi rahisi.
Rahisi sana, hasa unapokuwa mnyama afu umekula uzi wako wa Simba Sports Club kama namna hii, wewe kufika pale juu dakika 0.
Dakika 0.
Lakini kama uko umevaa majezi mengine yale ya utoponi, yani kwenye majaruba kule, yale kutokuta kule majaruba kule, basi wewe pale utatumia miaka 70 kufika kileleni.
Miaka 70.
Kufika kileleni.
Mimi wakati msimu uliopita tu alikuwa kileleni rafiki yangu.
Huo msimu gani?
Uliopita huo.
Mimi nazungumza msimu huu, nazungumza msimu huu.
Lakini msimu kabla ya kufika jana alikuwa kileleni.
Na hata huo msimu ambao ulioisha huo, katumia njia ambazo ni za uchochoroni kufika pale juu.
Kuna njia ambazo
Alitumia. Mbona alitumia kufika pale kileleni.
ndio msimu mzima mpaka.
Na ndio maana kilio chao, sauti zao zimewaponza.
Kwani sauti zao zikoje?
Waliongea maneno mengi sana. Wakajinufaisha, wakajiboresha kuwa wao ni bora zaidi.
Lakini pale Mbarali hata msimu uliopita kiliwakuta.
Wameendelea kupondwa. Yani ukiwa na mke wako, yani mke wako yani ukiwa unamjua, unamfahamu, akusumbui. Sasa haupati shida. Yani ni jambo tu. Mke wangu nataka hiki, anakufanyia.
Hivi
Na kwa hiyo EF ameshamjulia.
anamjulia.
Ana manua tu.
Nataka hivi.
Akimfika pale kwenye nani? Kwenye shamba la mpunga, dakika 0 tu, mchele huu hapo, kapike, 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 kapike.
Alete mpunga huo. Tuone namna gani ambavyo
Tuone pishi linapikika. Unajua kupika ubwabwa?
Nzuri, sio ubwabwa.
Unajua kupika ubwabwa?
Unatoka nazi.
Unatoka. Sasa tui lisiende pembeni.
Sasa
Na ubwabwa wenyewe.
vikae.
Mtu wale anawili.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Haijawahi kuwa mechi rahisi sana hasa katika jiji la Mbeya. Licha ya kwamba msimu uliopita mlishinda goli 1-0, lakini bado ni miongoni mwa zile mechi ngumu ambazo zimewahi kuwa mechi ngumu kwa mnyama.
Ndio.
Mnaingia na namna gani hivi leo?
Gia ambayo tunaingia nayo haijawahi kuzoeleka siku zote. Hii ni ya kitofauti sana. Tunaingia tukiwa na morali kubwa sana. Hatuna matokeo yetu ya nje ya uwanja, lakini tuna matokeo ya kumfanya mwana Simba anawili, azidi kunawili siku zote. Ndio leo pila linaloenda kupigwa katika uwanja wa Sokoine alijawahi kushuhudiwa na marais wote waliopita. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin William Mkapa, nani Jakaya Mrisho Alfani Kikwete, nani John Pombe Joseph Magufuli na Rais Samia Suluhu Hassan. Leo wanaenda kuonja burudani ya football.
Pira hilo pira gani ambalo hakuna rais alolionja kwenye awamu zote sita?
Pila ambalo linamfanya hata wewe shabiki ambao hujui mpira upate bashasha. Pila ambalo unautuma mpira unakwenda. Pila ambalo linakufanya yani usikie sauti ya mpira. Yani kwamba hata Kibu Denis anapiga pale shuti unasikia Kibu Denis.
Na
Ngoma inaenda. Yani inamuita.
kwa ule mpira ambao wanasema Hauwapi furaha, leo mnakwenda kutofautisha.
Tunaenda kuwatofautishia. Kama walikuwa wapate furaha, basi labda zilikuwa ni familia zao, shida za familia zao zimeshaingia kichwani mwao, kwamba sasa zile familia zao zimeshaingia kichwani, basi anatafuta furaha kupitia Simba Sports Club. Hauwezi ukaipata furaha kwa hivyo. Sehemu ya Simba Sports Club, wewe kama unapenda mpira, njoo upate burudani, utapata furaha, lakini usije na misongo ya mawazo ya kifamilia. Leo wataenjoy football
Kwa kuna watu wanajifanya wanaishushia lawama Simba, lakini kumbe wana matatizo yao ya kifamilia.
ya kifamilia. Yeah.
Hii inatokana na nini sasa wanaiangusha lawama?
Inatokana na chuki zao, yani wanaamini katika football kwamba yani kuna kufanya hivi tu, kama vile ukiwa pale hapo kushuti na shuti pale nafunga hapa, mimi sikosi, mpe mpira atapiga kule. Niliwahi kuona mwalimu katuni nini comedy fulani hivi ya Nigeria ile kama sio Nigeria, Kameruni. Yule ni coach, anawacoach wanafunzi wake mpira, yani mkaweka mpira afu anapiga, yani goli alina golikipa, unaona, anamwambia unashindwaje kwa nini kuscore pale, unashindwaje? Unaona, Texas anapiga mpira kule nje, wachezaji ambao wako nyuma tu ikabidi ashapiga mpira nje, yani kwa sasa hivi una score pale, yule kapiga nje, akapata kigumizi fulani hivi, kaenda kachukua mpira, unaona, kama akamtoa mwanafunzi alete mpira, basi ameweka pale apiga, unaona. Kwa hiyo wafahamu katika mpira kuna mistake za kimpira
Na makosa yanatokea.
yanatokea, na ndio maana mpira ukiutii na wenyewe unakutii. Kwa hiyo wakina Chama akikosea, sio kama vile wao hawajui, lazima mechi inayofuata watajirekebisha. Kibu Denis akikosea atakuja kufanya kusahihisha. John Raphael Bocco amekosea, wamemsema sema, lakini baadaye mfanyaje? Amekuja kusawazisha.
Na kama
Naona na juzi tu hii hapo, unaona uwanja mzima utafanyaje, umezizima. Hii ni kawaida. Kuwa na subira mwana Simba, utapata matokeo, sio matokeo ya papala zako unazozijua wewe, basi ujue hivyo hivyo.
watu hawakutegemea kama angeingia kwenye ile mechi.
Sisi kwa tunajua kabisa kama vile Simba inaenda hatua za makundi, hatuje kufungwa hapa nyumbani, hiyo haiwezi kutokea, hasa kama tunavyohitaji nafasi ya kwenda.
Hivi ni kwa nini baadhi ya wachezaji wa mashabiki wa Simba wanakuwa kama hawakubali kubali hivyo kwa John Raphael Bocco?
Hao ni watu ambao wamekuja wakati wa Simba inapata furaha siku zote. Simba inacheza vizuri siku zote. Hawakuwepo wakati wa Simba inafanya fanya vibaya. Unaona kuna kipindi kile Yanga anachukua mara 4 mfululizo, mara 3 mfululizo. Tulipitia kipindi kigumu sana, lakini tulipambana kuhakikisha tunakuwa pale juu, tunawakilisha taifa. Hatukuweza kuacha kuwakilisha taifa, tuliendelea kufanya kuwakilisha. Kipindi sisi tunafanya vizuri, tumewakilisha taifa mpaka leo hii. Ni hatua ya makundi tumeingia. Hii ni mara 6 tunaingia hatua ya makundi. Wao kipindi wanafanya vizuri, walifika huko? Hawakufika huko. Ni takriban miaka 25 leo hii wanaenda hatua za makundi. Tusizungumzia utoporo, tunawapa sifa sana, afu then wanakuja kutuona kama sisi
Nyinyi ndio mnawapa sifa.
maana tupate tunapokuta na wapamba, wanatuzungumza zungumzia sana kwenye interview zao. Sihitaji kuwazungumzia. Ila kutokana unahitaji faida na kuwa nakupa kidogo.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza mchezo wa leo, wasiwasi mkubwa watu bado kwenye eneo la goalkeeping.
Naam.
Ayub Black Red, watu kama wana wasiwasi hivi, ukipiga hapa na kule kama zinapita hivi.
Yani kama wewe ni mtu wa mpira, magoli kama ya namna yale yanafungwa sana. Mimi nimeshajiandaa kudaka mpira. Unaona mpira umepigwa hivi. Najua kama vile wewe nenda moja kwa moja ufanye kuudaka. Yaani ile sehemu ambayo nimeshainua mikono yangu ni hapa, ni ya juu hapa. Nitaulakia hapa hapa. Inatokea mistake, ule mpira unakuja unafanyaje? Unadunda. Sehemu ya karibu lazima liwe goli. Sasa tumefungwa magoli ya namna hiyo mara mbili. Kule Zambia na hapa. Na mistake ijatokea yeye, ule mpira tayari umetokea katikati kwa sababu mtu kapresi afu kafanyaje kapiga katikati ya mabeki. Na hata hivyo goli kama la namna hiyo tayari tushawahi kufungwa hapa Benjamin William Mkapa. Unaona alikuwa nani? Aishi Salum Manula. Lakini fanya ikafungwa. Tulishawahi kufungwa CCM Kirumba. Nani Faisali anamfunga Beno, unaona vile vile. Kwa hiyo watu wa Simba waelewe kama vile magoli ya namna yale ya vile mpira unakuja unadunda unamhamisha golikipa. Hiyo ni mistake. Tuangalie wanaosema kama vile wao hawafungwi.
Tizama Mdaka Mishare, nakupata faida tu hapa kwa sababu nataka niwagusie gusie kidogo. Mdaka Mishare jana kafunga goli la namna gani? Kaipunch pap, imekuja eda ngoma imo. La pili pale pale, goli la pili Ilafi ameweka ngoma imefanyaje? Kaweka, imepita hapa hapa. Mpira wa juu unaona katika magolikipa ni vitu ambavyo vinafanya hivi vinawashinda sana, lakini mpira nani hatari babu. Kwa hizo mistakes zinatokea. Uangalia hata Mdaka Mishare tayari ameshamanuliwa. Sasa huyu kama nuliwa saa ngapi? Unaona?
Watu wanatakiwa wajue tu kwamba Ayubu sio kipa mbaya.
Ayubu ni golikipa mzuri. Unaona? Na tumpe tu nafasi. Bado ana pressure tu ya ugeni katika ligi yetu. Inashika ligi yetu inashika kwa ubora nafasi ya ngapi? Ya 5. Na Simba ni nafasi ya ngapi? Ya 7, ni ya 7 Afrika. Kwa hiyo katika timu hiyo, na pia Mwarabu anadharau sana. Mwarabu huwa anadharau sana kuja kucheza katika ukanda wetu huu, lakini Simba Sports Club ndio ambayo imefanya jeuri ya pesa, imemtoa kule kwao, imemleta kuja kucheza Tanzania. Tena klabu pekee ya Simba Sports Club lazima achukue data. Unaona, Mwarabu haji hivi hivi, kachukua data kaona kabisa hii ni sehemu sahihi ya kuweza kufanya, kuweza kucheza.